Baba yetu uliye mbinguni yetu.
Kwa wale ambao hamjafahamu, haya mafundisho huwa yanasafiri nchi mbalimbali. Kwa hiyo sio wewe tu, kuna watu wako Marekani wanayatazama pia, wengine wako Ufaransa, wengine wako Uingereza, wengine Ujerumani. Ni marafiki zangu wanatamani kupata mafundisho haya. Wengine wako Oman, Saudi Arabia, mwingine yuko Iraq, yes, ni Iran kama sikosei, ni Iran, yes. Wanayapata mafundisho haya. Sasa wengine hawaendagi makanisani. Kwa hiyo ndio maana tunayachukua baadaye tunayaweka YouTube kwenye channel yangu ambayo inaitwa Kurejea Katika Maandiko. Kule ndio kuna mafundisho yangu mbalimbali ambayo unaweza ukayapata na tunafundisha sasa. Sasa kichwa cha somo kiko hivi: nawezaje kukua kiroho? Kwanza nataka tutambue kwamba Bwana Yesu anatamani kuona kanisa likikua kiroho. Anatamani kuona. Na Bwana Yesu mara zote amekuwa akiwafundisha watu ili wakue, roho zao zikue. Kuna kipindi wanafunzi wa Yesu wakamuuliza Bwana Yesu, je, tunawezaje kuomba? Bwana Yesu akawafundisha, walikuwa na kiu ya kujua kuomba. Bwana Yesu akasema salini hivi, maana yake aliwafundisha sala ya Baba yetu. Nafikiri kila mmoja anafahamu, si ndio? Na ni sala ambayo ipo. Sasa ukitaka kukua kiroho kuna mambo kadhaa ambayo lazima uyafuate kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, ukitamani kukua kiroho ni lazima ulifuate neno la Mungu la kweli. Neno la Mungu la kweli, hii ni point namba 1. Ni lazima ulifuate neno la Mungu la kweli. Siku hizi nimekuwa nikifundisha sana kuliko kuhubiri, na ninaamini utapata nafasi na kufahamu hivi vitu. Sawa, watumishi wa Mungu? Kwa hiyo kulifuata neno la Mungu la kweli. Neno la Mungu la kweli. Angalia kitabu cha Joshua 1:8. Joshua 1:8. Joshua 1 mstari wa 8. Joshua 1 mstari wa 8. Joshua 1:8.
Joshua 1:8, tasoma jina la Yesu.
Amina.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali tafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Amina, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Tunaona Musa anamwambia mwanaye Joshua kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali kitafakari usiku na mchana, manake upate nafasi ya kusoma neno la Mungu. Sawa watumishi wa Mungu? Sawa watumishi wa Mungu? Sawa. Manake kwa siku jitahidi. Naomba sasa hivi watoto mjitahidi, sawa? Asiwepo kutoka nje, kwa sababu tunataka tu concentration yetu iwe kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo watoto ninaomba mtulie, na wamama msiwatume watoto sasa. Sawa? Okay. Kwa hiyo ukitaka kukua kiroho, jambo la kwanza lazima uwe msomaji wa neno la Mungu. Kwa siku jitahidi kusoma hata sura 4. Sawa watumishi wa Mungu? Kwa siku jitahidi kusoma hata sura 4. Neno la Mungu litakufanya ufahamu sheria ya Mungu, ufahamu uzima wa Mungu, ufahamu Mungu anataka nini kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu limejaa njia ya kweli, inaelekeza. Ndio maana kitabu kinatamkwa cha nani? Cha Zaburi 119 mstari wa 105. Zaburi 119 mstari wa 105. Zaburi 119 mstari wa 105. Jambo fulani ni dhambi, jambo fulani sio dhambi. Neno la Kristo li hai likae kwa wingi ndani yetu. Haleluya. Haleluya kanisa. Neno la Mungu linaelekeza, ni taa. Si ndio watumishi wa Mungu? Wewe kwa siku limekaa nini neno lako? Neno lako. Neno la Mungu linamfanya mtu asitende dhambi. Zaburi 119 mstari wa 11. Zaburi 119 mstari wa 11 anasemaje? Zaburi 119 mstari wa 11 anasemaje?
Nasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije kutenda dhambi.
Moyoni mwangu nimeliweka neno la Kristo, neno lako Mungu, ili nisije nikakutenda dhambi. Likijaa ndani yako neno la Mungu, hauwezi kufanya dhambi. Likikaa kwa wingi neno la Mungu ndani yako, hauwezi kufanya zinaa, hauwezi kuwatongoza waume za watu au wake za watu, kwa sababu ndani yako limejaa neno la Kristo liye hai, limejaa neno la Mungu ambalo linakusuta. Ukitaka kufanya dhambi, neno la Mungu linakusuta, linakuelekeza kwamba mwanangu, kusiko, geuka huku, ndio kwa njia sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uwe msomaji wa neno la Mungu liyo hai. Kanisa lazima tubadilike. Ukitaka kukua kiroho, lazima uwe msomaji wa neno la Mungu. Lazima Biblia uisome. Yaani ukishajua kwamba shetani anidanganya nitukane, unasema hapana, siwezi kutukana. Kwa nini huwezi kutukana? Kwa sababu Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko yalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Ile Mithali 4:2. Neno la Mungu linamfanya mtu awe safi. Yohana 15 mstari wa 3. Linamfanya mtu awe safi neno la Mungu. Yohana 15:3. Anasema nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia, lile neno nililowaambia. Neno la Mungu linamwelekeza mtu awe safi. Neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeeleweka hapo mtumishi wa Mungu? Soma neno la Mungu. Kaa. Wewe ni shahidi, ukikosa kula chakula siku 3 unalalamika njaa. Ndivyo hivyo hivyo ukikosa kula, soma neno la Mungu kila siku utapata kuna ugonjwa utaupata. Huo ugonjwa unaitwa ukiroho. Unaofahamu huo ugonjwa? Huo ugonjwa ni ugonjwa wa rohoni, huo unaitwa ukiroho. Ukiroho maana yake ni upungufu wa kinga ya Roho Mtakatifu. Upungufu wa kinga ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Maana yake ndani yako utashindwa, utaanza kufanya dhambi, utaanza kutenda dhambi kwa sababu ya umepungukiwa na neno ndani yako. Hutakiwi kupungukiwa neno. Point namba 2, ukitaka kukua kiroho, jambo la pili ni kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba. Tuko sawa hapa? Sio nasubiri kanisa likupangie bwana tuna maombi ya kufunga. Unakuwa na private timetable yako. Kufunga na kuomba. Sio tu kufunga na kuomba. Maana mwingine ukifunga unashinda njaa. Na hata majini huwa yanafunga, kama ulikuwa hujui majini yanafungaga. Ndio maana wewe ni shahidi unasikiaga tu. Kwa hiyo maombi ya mfungo kwa watu fulani, majini. Sawa. Majini yanaongoza. Mathayo 17:21, namna hii haitoki ila kwa kufunga na kusali. Mathayo 17:21. Kuna baadhi ya vitu hata mimi mchungaji nibandike mkono utavikosa, ila unatakiwa wewe uonyeshe juhudi kwamba nafunga. Sawa tumishi wa Mungu? Kwamba nafunga kwa ajili ya jambo hili. Mungu siwezi kila nikimwangalia, maana Asha nimwangalia, sio Elieti kapita namwangalia, sio Aisha Linda kapita naye namtazama. Funga na kuomba, mwambie Mungu nisaidie, shingo yangu hii ikuangalie wewe, mbona naangalia wanadamu? Ndio maana Ayubu akajua, akaenda akasema kwenye Ayubu 31 mstari wa kwanza, basi nimeweka agano na macho yangu, nawezaje kumtazama msichana? Kaweka alama kuuliza. Ayubu 31 mstari wa kwanza. Inasemaje hapa? Ayubu 31 mstari wa kwanza. Ayubu 31 mstari wa kwanza.
Nasoma.
Amen.
Nalifanya agano na macho yangu. Basi nawezaje kumwangalia msichana?
Ayubu huyo anasema amefanya agano. Ukiona wewe uko ndani ya ndoa, si mama na fulani kamuona, fulani kumuona, fulani muona.
Hujafanya agano bado, shingo yako haijaokoka. Ukiokoka hadi shingo iokoke. Ukiokoka hadi pua iokoke, inuse vitu vya rohoni, isinuse bia.
Amen.
Sawa, watumishi wa Mungu.
Amen.
Ukiokoka hata masikio yako yaokoke, yasikilize uwepo wa Bwana.
Amen.
Sio unaenda duniani unatukopia kopia vinyimbo havieleweki, unatuletea kanisani eti singeli ya Yesu eti. Unatuletea kanisani eti singeli ya Yesu. Alafu unatuimbia oya Yesu Baba. Tuliokoka ndo duniani, yani duniani wakopi vya kwetu, sio sisi tuliokoka kukopi vya dunia. Mwiko ushindwe kwa jina la Yesu. Mwanamuziki mmoja naye kaokoka juzi juzi, naye anatuletea mistari yake ya duniani kanisani, Yesu wangu mimi nakupenda, Yesu, Yesu. Nikasema shindwa kwa jina la Yesu Kristo, hauna adabu. Ungekaa chini kwanza ufundishwe. Sisi huku hatuimbaji vitu ambavyo havieleweki. Instrument zetu za nyimbo zinatoka kwa Roho Mtakatifu. Revelation zetu za muziki, ufunuo wa muziki ni Roho Mtakatifu anatuletea, sio dunia analeta.
Amen.
Dunia haitaki kuingia ndani ya kanisa, nani kanisa haitaki kuingia ndani ya dunia, ila dunia ndio ingie ndani ya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hey, lazima tujifunze. Leo hii tunaimba tu kama kawaida. Lazima watu wabadilike. Kwa lazima uwe unafunga na kuomba. Esther alifunga. Ile Mathayo sura ya 4 mstari wa 2, Yesu akafunga siku 40 usiku na mchana. Yesu anafunga. Kwa nini afunge na alikuwa ni Mungu? Anatuelekeza sisi kwamba lazima tufunge. Huduma ikitaka kuwa nayo lazima ufunge. Nyinyi waimbaji lazima mfunge.
Amen.
Sio unakuja unaimba tu, funga uimbie Jumapili kwamba naomba uwepo wa Bwana.
Amen.
Naomba Mungu shuka kwenye nyimbo.
Amen.
Sio unaimba tu. Unaenda Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana. Fanyia mazoezi. Unafunga, unaambia Bwana kamata. Jumapili na kamata anga. Lijue kwamba Bwana kuna uwepo wako. Lijue Bwana kwamba siku hiyo unashuka. Ijue Bwana wafungua watu. Unaomba kwa ajili ya Jumapili, unaomba kwa ajili ya ibada.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Leo hii watu wanamdekea hadi Yesu na vidonda vya tumbo. Na vidonda vya tumbo. Yaani hadi kwa Yesu anadeka na vidonda vya tumbo. Funga. Mwingine anakuambia mimi mjamzito nafunga. Wewe nani kakwambia ujauzito ni ugonjwa? Funga masaa 6. Si Mungu anajua mjamzito. Funga masaa 6 hadi saa 6 ishia hapo. Sawa? Funga, kuna mambo huwezi kuyapata pasipo kufunga na kuomba. Sawa, tumishi wa Mungu. Kuna mambo ukifunga yanakuja yenyewe ghafla bin vu, kwa sababu umefunga, uko kwenye uwepo wa Bwana. Sasa usideke hadi kwa Yesu. Esther akafunga. Kwa nini tunafunga? Tunafunga kwa sababu ya hali ngumu. Kuna nyakati ni ngumu. Sasa hivi dunia imeingia na ugonjwa wa corona. Unaweza ukafunga tu binafsi, ukamwambia Bwana nisaidie nafunga. Bwana Yesu apewe sifa. Unafunga sasa hivi kuna ugonjwa wa corona. Funga, waombe Bwana Yesu, omba rehema, omba toba. Wewe unakaa, jamani watu wanakufa nyie. Ndio maana Mungu akasema anasema hivi kwamba anamtafuta mtu mmoja asimame mahali pa boma palipo. Ni Ezekiel ngapi? Ni wasomaji wa Biblia. Nasikia mtu kashasahau hajui. Mungu atutie nguvu. Mungu atusaidie sana. 22:30. Ezekiel 22:30. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Saa nyingine Mungu anakutazama wewe, simama. Unajua Mungu anajua hata wewe umeokoka. Mungu anajua hata wewe kwamba ni mtu wake. Lakini onesha juhudi. Kuna mambo hayaji pasipo kufunga, huwezi kuona.
Amina.
Wewe utakuja tutaanza kusifia, jamani nyinyi, aise jamani ile kanisa lina uwepo wa Bwana.
Wewe mwenyewe mbona huna uwepo? Amina. Jambo la pili, la tatu. Kukusanyika kwenye mikusanyiko ya kweli inayomhubiri Mungu wa kweli. Kukusanyika kwenye mikusanyiko ya kweli inayomhubiri Mungu wa kweli. Unajua si kila mikusanyiko na Mungu. Hata wachawi wenyewe ni mikusanyiko pia, wachawi ni mikusanyiko lakini haina uwepo wa Mungu. Hata kwenda uwanja wa Taifa Simba na Yanga ni mikusanyiko lakini haina uwepo wa Mungu. Uwezo ukasema refari anasema simameni wote majukwani tumuombe Mungu. Sasa kuna mikusanyiko iliyojaa nguvu ya Mungu wa kweli. Hiyo ukikusanyika utakuwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie Waebrania 10:25. Waebrania 10:25.
Waebrania 10:25. Amina. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile inakaribia. Kwa kuwa siku ile inakaribia.
Amina. Wala tusiache kukusanyika. Kwa hiyo iko mikusanyiko inayomhubiri Mungu wa kweli. Mikusanyiko hiyo ni kama ibada tunazoziona, semina za neno la Mungu, mikutano ya neno la Mungu, iwe ya ndani iwe ya nje. Sawa, watumishi wa Mungu. Hii yote itamfanya mtu anakuwa kiroho. Si tunaelewana watumishi wa Mungu? Kanisa la kwanza lilikusanyika siku ya Pentekoste, ikakusanyika. Utaona wakina Petro wanakusanyika kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Utaona wakina Petro wanakusanyika, wamejifungia eneo moja, wanamsubiri Roho Mtakatifu ili ashuke, wanasubiri kuanza kazi ya Bwana kama kanisa. Lakini walikusanyika kwenye kusanyiko la kweli. Leo hii wewe unaenda kukusanyika sio kwenye kusanyiko la vikoba. Na ukitoka huko utatuambia umemwona Mungu kwenye vikoba. Kwa hiyo haya yote yanakufanya ibada usidharau. Usiwe Mkristo wa Jumapili hadi Jumapili. Tamani hadi katikati ya wiki kwamba nafika. Ninatamani. Na Biblia unasoma. Na Biblia hii kusoma, usisome kwa sababu eti umechoka. Kuna mwingine anafanya kazi kaangalia tamthilia ndio linakuja kufungua Biblia. Biblia inakuja kufungulia. Limejaa udenda, ndio maana Jumapili abebi Biblia, maana lina maudenda. Sasa anasoma amechoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Soma neno la Mungu la kweli. Soma neno la Mungu likusaidie. Alafu nakusanyika, usiache kukusanyika, usiache kwenda ibadani. Jambo lingine, ukitaka kukua kiroho, kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wangapi wananena kwa lugha? Wangapi wananena kwa lugha? Tunyoshe mikono. Wanaonena kwa lugha tunyoshe mikono. Amen. Sasa leo ndakusaidia kwa nini wengine hawaneni kwa lugha. Tunafahamu kwamba Roho Mtakatifu Yesu alimwagiza, alisema mimi naondoka, lakini nitawaletea msaidizi ambaye ni Roho wa kweli. Ile Yohana 14 mstari wa 16 hadi wa 26. Yohana sura ya 14, Yohana 14 mstari wa 16 hadi 26. Yohana sura ya 14 mstari wa 16 hadi wa 26.
Yes.
Nani mtumishi, acha tu hapo kwa sababu ni mstari mirefu. Nataka ule wa 26 tu. Ule wa 26.
Nasoma.
Amen.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, Atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu huwa ni mwalimu, sawa? Huwa anakumbusha na anafundisha. Sawa? Mtoto wako ukitaka afundishwe, sio usimbebeshe Yesu kazi. Kazi ya kumfundisha mtoto wako ni ya Roho Mtakatifu. Kwa nini Roho Mtakatifu? Kwa sababu yeye ni mwalimu. Yesu anasema huyu ni mwalimu. Kwa hiyo atawafundisha. Kwa hiyo ukitaka leo hii kujua kusoma Biblia, ukitaka kujua kuomba, omba msaada kwa Roho Mtakatifu. Sasa kuna wengine waneni kwa lugha wana miaka 10 na 20 kwenye wokovu, ni kwa sababu Roho Mtakatifu yupo, lakini hayupo kwa kila mmoja. Na Roho Mtakatifu hana kawaida kujipendekeza kwa mtu. Ukitaka kuwa na Roho Mtakatifu mwambie niko tayari, shuka, ninaomba uwe rafiki yangu, ninaomba unisaidie, ninaomba ushuke ufanye kazi na mimi. Ndio hapo anashuka. Ndio maana wengine hawaneni kwa lugha, wengine hawajui kuomba, bado hawajaomba kutoka kwa juu mbinguni kwamba Roho Mtakatifu awaachilie juu yao. Ashuki kwa kila mmoja. Kama hujamuomba hawezi kushuka mpaka umuombe. Sawa, watumishi wa Mungu. Roho Mtakatifu huwa anahakikisha maisha yako yanakuwa machafu. Kwa hiyo inawezekana uliomba lakini bado una njia mbili. Amua leo kubadilika. Roho Mtakatifu uone utamu wake, uone uhalisia wake, maana yeye ni Mungu. Yaani ukimsifu lazima ashuke, ukimwomba lazima ashuke, kwa sababu Yesu alituachia, alisema ninakwenda, lakini anakuja msaidizi atawasaidia. Na ndio maana wakina Petro wakasubiri siku 40, na aliposhuka wakaanza kujaa ujasiri, wakaanza kuhubiri. Roho Mtakatifu anajaza ujasiri kwa watu, watu wanaanza kunena, watu wanaanza kuhubiri, watu wanaanza kupeleka injili kwa mataifa. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu amejaza ujasiri. Hauna ujasiri sasa hivi kwa sababu ndani yako hauna Roho Mtakatifu. Unashindwa hata kuwashuhudia majirani, unaficha na Biblia kabisa, unaweka kwenye begi, hutaki ionekane. Ni kwa sababu hauna Roho Mtakatifu. Mwingine anaficha kabisa Biblia yake.
Uliowakalia kila mmoja wao, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amina. Hawa ndugu wakakaa, wakasubiri uwepo wa Roho Mtakatifu, wakasubiri ile ahadi ya Mungu alipoahidi kwamba yupo Roho Mtakatifu, msubirini anakuja. Wakajifungia pamoja, wakajawa matamanio ndani yao kwamba njoo. Sawa, watumishi wa Mungu, ukiwa na Roho Mtakatifu atakusaidia. Ile Warumi 8. Warumi 8. Warumi 8. Warumi 8. Mstari wa 14. Warumi 8:14.
8:14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Amen. Mstari wa 26.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Amina. Kwa hiyo Roho mwenyewe anatusaidia. Hauwezi kuudhaifu fulani, hauwezi kujua dhambi fulani na kutesa. Jikabidhi kwa Roho Mtakatifu, mwambie nisaidie Roho Mtakatifu, mimi uzinzi siwezi, masengenyo siwezi kuyaacha, nisaidie Roho Mtakatifu. Naye anasaidia. Nisaidie mwanaume akija, mimi sijui kukubali, yani kaja nani sijui nani fulani Daniel nimekubali, sio kaja Juma nimekubali, sio yeye nimekubali, nisaidie Bwana Yesu.
Amen.
Si ndio tumishi wa Mungu? Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasaidia.